Mimi naitwa Ayeta Wangusa, ni mkurugenzi wa Culture and Development East Africa. Sisi ni wadau wa Ladima Foundation na KIAF Kwetu International Animation Film Festival. Sisi tumependa hii idea ya kuchagua wanawake kutoka Afrika Mashariki kwa sababu CDEA, kama mmeona jina letu linasema East Africa. So sisi kwenye mafunzo yetu huwa tunachagua au tunalenga Afrika Mashariki. Hapa tuna redio inaitwa Midundo Online Radio, inalenga wadau wa East African Community. So hapa tuna kitu kinaitwa atamishi ya sanaa, atamishi ya ubunifu ambayo tuna kwa Kiingereza ni Creative Economy Incubator. O, Angela hapa ambaye ni afisa wa Creative Economy anaitwa atamishi ya ubunifu au atamishi ya sanaa. So hapa tunawezesha watu kwenye sekta ya sanaa ya filamu, mitindo alafu na muziki. Hiyo ndio kazi, na tumeshirikiana na Ladima kwa sababu wao wameonyesha nia ya kuinua uwezo wa na filmmakers wanawake. So sisi tumeona hiyo ndio link yetu, kwa sababu tuna hiyo atamishi na KIAF. Mwishoni wakitengeneza hizi filamu wataonyesha kwenye hiyo festival, na baada ya haya mafunzo tutachagua kama wanawake watano ambayo tutaendeleza ili waweze kuwa linked na studios mbalimbali. Kwa mfano, akiwa anatoka Uganda atakuwa linked na hiyo studio ya Uganda, akiwa anatoka Kenya atakuwa kwenye hiyo studio kwa miezi 6 ambayo itakuwa process ya incubation. Baada ya hiyo incubation wataendeleza kwa miaka 2 mpaka waweze kutengeneza animation kamilifu. Ya mafunzo yatachukua siku 10 na tunategemea kwamba baada ya hizo siku 10 wataweza angalau kuanza kuandika, kwa sababu hii ni introduction. So ndio maana tumeanza na hiyo introduction, baadaye itakuwa na ile incubation ya miezi 6, alafu baadaye acceleration ya miaka 2. Tumeona changamoto ni kwamba wanawake wanasema kwa ni storytellers, ni custodians, ndio wanarithi hizi nani hadithi zetu, lakini pengine hawasemi. Ukiangalia filamu unaona kama na director amesema, unaona ni wanaume ambao ni producers, wakati wanawake wanayo hiyo story ndani yao, lakini hawaisemi. So wengi wameshindwa ku even apply. So tumefurahi sana kwamba hawa angalau wame apply alafu wamefika. Wengine wame apply wamechaguliwa, alafu wameshindwa kufika kwa sababu ya changamoto ya mfumo dume. Labda ni mama wamesema usiende, labda ni mke wa mtu anasema sasa utaandika lini. Tumekuwa na changamoto nyingi. Kuna mmoja tulikuwa na warsha ya katuni, mume wake akasema huwezi kuchora katuni. Umeona hizo vitu ambayo sisi tutaona ni basic, lakini kuna mtu ambaye anamzuia asipate mafunzo. So sisi tumefurahi kwamba angalau wamefika, tutatangaza kazi zao ili ziweze kupromote wengine waweze kushiriki tukiwa na mafunzo mengine. Ni bure, ni bure. Tumepata wafadhili kama Film Board, yeah, wamefadhili hotel, so wote wanaishi pale. So tumepata wafadhili mbalimbali. Kuna moja anaitwa of course Ladima imetoa mchango na sisi CDEA tumetoa mchango, KIAF imetoa mchango. Yeah, so tumekuja pamoja, tumeleta nguvu zetu pamoja ili tuwe na hii warsha.